Hapa muda mrefu halijawekwa kwa sababu liko mahala fulani. Hebu ikoje hii details zake?
Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni barabara yetu ya mkoa ambayo inaanzia Buhigwe kuja Nyarushingo kuelekea kwa Msenga. Ina urefu wa kilomita 120 na hapa tuko kwenye kilomita 108.
Okay.
Yes, na serikali imekuwa ikitoa fedha tukiwa tunaifungua taratibu taratibu tangu tulipokuwa tumekabidhiwa mwaka 2018 na tumefikia sehemu hii ambayo inaitwa Kitanga, sehemu ambako ndio kuna mto Malagarasi. Tayari TANROADS mkoa umekwisha jenga hizi apartment kwenye huu mto tayari kabisa kwa ajili ya kupokea daraja ambalo daraja linalotarajiwa kuja kuwekwa hapa ni lile ambalo lipo eneo la Busunzu, ndio, na ni la chuma.
Okay.
Kwa sasa mkandarasi kwa ajili ya kufiksi hapa yupo tayari, ingawa anasubiri watu waletewe nani hiyo daraja hapa kutoka kwa yule mkandarasi aliyejenga ile lot 3 Steko. Kwa mkandarasi anasubiri approval ya kuliondoa lile daraja na kuja kulileta hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha zipo na mkandarasi ambaye anatakiwa kuziondoa lile kuleta hapa ana taarifa, anasubiri tu.
Maelekezo kutoka kwa mtendaji mkuu, sio? Haya, sawa.
Na kulikuwa bado kuna mawasiliano yanaendelea kati ya mkandarasi, lakini pia kuna mwekezaji wa Kagera Sugar akiwa anaomba lile daraja libaki pale liendelee kufacilitate mahitaji ya kwake pale.
Unganike ili barabara itumike. Mwekezaji tunamthamini, yes, lakini plani ile daraja kwamba ilikuwa kwamba lichukuliwa liletwa hapa. Sasa kuna shida gani kuletwa? Nafikiri swala la ufuatiliaji, tujue tatizo liko wapi. Mwekezaji tunamhitaji, lakini hili daraja la kule linatakiwa lije hapa. Nafikiri ndicho unachonieleza, sio?
Ndio mkuu.
Lakini halijaja kwa sababu mwekezaji ameliomba, si ndio manake?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo sasa kama ameliomba hapa inakuwaje? Haieleweki.
Kwa sasa mkuu, tunasubiri tu
Ngoja tuna sisi tutafuatilia, nafikiri tutaongea na Mheshimiwa Waziri aliangalia hili, kwa sababu hili barabara ni muhimu, of course, na mwekezaji ni muhimu, lakini wakati tunajenga hili barabara tulijua kwamba lile daraja litachukuliwa, lile la chuma lije liwekwe hapa ili iweze kupita.
maamuzi. Ndio.
Sasa swala ni kwamba lile daraja lichukuliwe lije liwekwe hapa, wananchi watumie barabara yao. Sasa kama ni mwekezaji kumtafutia lingine, si nafikiri ndio that the best way, sio? Atafutia kitu kingine. Tunajua tunamhitaji, lakini tunahitaji wananchi zaidi, sio? Mimi sijui, tutaliangalia alafu tuangalie.
Yes sir.
Mimi sijui, maana sijawa kwenye siasa sana muda mrefu, lakini tatizo liko wapi? Maana ile daraja linatakiwa na plan ilikuwa liletwe hapa.
Ndio.
Halijaletwa kwa sababu mwekezaji kaomba. Sidhani kama kuna kitu kimekaa vizuri. Sitaki kuizungumzia sana, lakini waandishi wa habari ni swala tutafuatilia kwa viongozi huko kwetu waweze kujua ikoje, lakini basically ile daraja linatakiwa lije hapa, na kama mwekezaji anahitaji daraja lingine, serikali itaona namna ya kumwekea daraja lingine. Maanake hapa hatuwezi, wananchi wetu hawezi kupita hapa, na wanapiga kelele, si unaona? Watapitaje hapa bila kuleta ile daraja? Kwa hiyo the best way katika hili nafikiri tutaongea na viongozi kitaifa, tuone unafanyaje ili daraja liletwe. Alafu kwanza kiwanda chenyewe hakijaanza kufanya kazi, liletwe hapa, alafu plan B ije kujenga hilo daraja lingine kwa ajili ya kumsaidia mwekezaji.
Kwanza kuna umuhimu wa kuwepo kwenye lile daraja. Daraja litatengeneza uchumi mkubwa wa maeneo mbalimbali, hususan Kitanga. Tumebanwa sana, tumebanwa sana. Ukitaka kusafisha mazao mpaka usubiri mtu wa magari, unaona magari yako hapo. Ndio maana sababu inakuja wanatupangia bei wakati mwingine, kwa sababu hatuna pa kuyapeleka kulingana na miundombinu ambayo haijafunguka vizuri. Kwa daraja likifunguka vizuri la Kumsenga Kitanga, uchumi wa Kitanga utakuwa sio Kitanga tu, wilaya Kibondo, Kasulu na Buhigwe na maeneo mengine mbalimbali.
Pale mtoni unaweza ukawa na pikipiki ukatozwa kuanzia 5,000 mpaka 10,000. Lakini pia wakati wa masika unakuta maji yamejaa hata kupelekea barabara kumomonyoka pia na kuharibu miundombinu ya barabara. Lakini pia daraja lile limeathiri yani namna ya kufunguka njia za kiuchumi, kwamba tunajikuta Kitanga bei zinaweza zikawa Kibondo shilingi 400 mpaka 500 labda mazao, alafu sisi Kitanga tunajikuta tuna 200 300 kisa umbali, kwa sababu shortcut ya kuingia haipo mpaka tuzunguke Makere, Busunzu na kwenda Kibondo.